Jumapili tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 12 2019, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheni habari za michezo na burudani, ya gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Stars yatinga nusu fainali ya Challenge, Zanzibar Heroes nje. Msimamo, timu hiyo imemaliza nafasi ya pili kwa pointi 4 katika makundi. Na habari nyingine nasema Kaduguda ahamasisha wanachama Simba Sports Club. Diamond akodi treni hadi Kigoma, habari kamili katika ukurasa wa 23. Klopp ajitia kitanzi Liverpool, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Ibrahimu Akilimali hatunaye. Ni mzee Ibrahimu Akilimali akiwa amefariki dunia jana. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kili Stars nusu fainali kinyonge Challenge 2019. TOC ya saka milioni 97 maandalizi ya Olimpiki 2020. Na habari nyingine nasema Malinzi Mwesigwa waanzia kanisani. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Stars ya fuzu Zanzibar ya ng'oka CECAFA. Mourinho afurahia Klopp kuongeza mkataba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. TOC ya saka fedha maandalizi ya Olimpiki 2020. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba Queens yaendelea kunyanyasa Yanga baada ya kuichapa Yanga Princess magoli 3-1. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Kili Stars ya penya nusu fainali, Zanzibar ikiaga CECAFA. Yanga Simba wamlilia mzee Akilimali. Salah azidi kuipaisha Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema Lyon kuikabili Azam kivingine Azam Sports Federation Cup. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kili Stars ya pepea CECAFA. Mzee Akilimali awaliza wengi. Na habari nyingine nasema Pepe shakani, Aguero nje Arsenal versus Man City. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Senzo atamba Simba kutikisa Afrika. Kagere noma, Kaduguda kama kawa. Na habari nyingine nasema Tariq awatuliza vigogo Yanga Sports Club, amtaja Molinga atoa ahadi. Kili Stars yazifuata Uganda Kenya. Na habari nyingine nasema Akilimali bado wataendelea kutajwa Yanga. Allan Okello kuikamua Azam shilingi milioni 920. EPL leo Jumapili, Manchester United versus Everton saa 11 kamili jioni Old Trafford. Arsenal versus Man City nasema hamtoki, hiyo ni Premier League leo Jumapili saa 1:30 usiku. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema tulieni Liverpool hachani mkeka. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7, babake Neymar afunguka ishu ya Barcelona. Gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za magazeti leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 12 2019. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Katuni ni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapo yuko na jamaa yake. Huyu jamaa anamwambiaje Mzee Baba? Jana sijui ulikuwa wapi wenzako tumepiga sana maji pale kwa Mama Komba. Mzee Baba anasema he? Mzee Baba anamwambia sasa mlipanda na kichaa au bangi? Jamaa anauliza vipi? Kivipi? Mzee Baba anasema sasa watu wazima na akili zenu mnakaa bana kwanza kuyapiga maji. Iliwakosea nini? Jamaa akabaki tu namkodolea macho na kujiuliza. Imekuwaje tena? Mbona jamaa hajanielewa eh? Katuni nyingine ni katuni ya Wakudata ikiwa katika gazeti hili la Tanzania Daima. Wakudata bwana hapo yuko na jamaa yake. Yeye ametangulia mbele, jamaa yuko nyuma. Huyu jamaa anamuuliza, "Umeacha pombe?" Wakudata anajibu anasema ndio. Huyu jamaa akamuuliza tena, "Na siku nikikuona bani kufanyeje?" Wakudata akamwambiaje? "Uninunulie bia za kulaani tukio hilo." Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.